Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 kombe la Muungano limerejea tena, wakati ambao taifa linasherehekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na miongoni mwa timu zinazoshiriki ni Simba Sports Club na Azam FC kutoka Tanzania Bara. Huku kwa upande wa visiwani Zanzibar, timu shiriki ni mabingwa wa Zanzibar KMK pamoja na KVZ FC. Na jana timu ya Simba ilifanikiwa kufuzu nusu fainali kwa kuipa kichapo cha bao 2-0 timu ya KVZ FC. Na hapo ndipo mchezaji wa Simba Fred Michael almaarufu kama Freddy Vunja Bei aliwataka mashabiki kuendelea kuisapoti timu yao, kwani bila wao Simba sio kitu chochote.
Of course, even for ourselves, for our family, for everyone, it will be something very great for us to motivate us for the next season. But first we focus on finishing this season well and we see. We are working hard. We have been passing through difficult things, matches, we were losing, drawing, and I know the fans are not too happy, but we are doing our best to come back strong and continue the league.
Lakini tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa msimu wa ligi, mabosi wa klabu hiyo wamesitisha mazungumzo na wachezaji ambao wanaelekea kumaliza mikataba yao. Hao ni Chama pamoja na Kibu Dennis ambao mikataba yao inaelekea mwishoni kabisa, na mustakabali wa wakali wengine wa kikosi hicho kinachoshika nafasi ya tatu katika ligi kuu bara inayoongozwa na Yanga na kufuatiwa na Azam nafasi ya pili. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uendelee kupata update zetu mbalimbali.